Kitongoji chetu kila mara tunashiriki kufanya maendeleo, lakini hatujaletewa umeme na msikiti uko ndani yake unatumia sola. Hatuna umeme na diwani anajua.
Ninaitwa Stefano Saifu Kiporo. Nimesimama mbele yako na mbele ya halaiki hii kuwakilisha kitongoji cha Kashanda kama mwenyekiti kitongoji. Hoja kuu ama mada kuu kwako ni kuhusu Kashanda, kitongoji kilichopo magharibi mwa kijiji cha Ngaganulwa.
Asha. Sawa. Sawa.
Mimi ombi langu ninahitaji umeme angalau liwekwe kuwa kipaumbele. Tuna uhitaji wa umeme kitongoji hicho chote hakijaguswa. Ninaomba kupitia viongozi toka mwenyekiti kijiji mpaka diwani, endapo wataleta hoja hii na mimi ninaitanguliza kwako, tunahitaji umeme kwa haraka.
Kwa jina naitwa Joseph Mamila, ni mwenyeji wa kijiji cha Ngaganulwa, kitongoji cha Kashanda, na mimi ninaungana na wananchi walioweza kutoa vilio vyao kuhusu swala la umeme. Sisi katika kijiji cha Ngaganulwa ni baadhi tu ya sehemu ambayo umeme umepita. Umepita baadhi tu ya nguzo hapa upande wa kaskazini hapa karibu na lami, ukapita hizi nguzo zinazoonyesha kwenda sehemu ya kitongoji cha Sagabai, lakini katika kupita eneo kubwa halina umeme. Hata sehemu ambayo nguzo zimepita, sehemu zingine umeme haujawaka. Hivyo mheshimiwa, tunaomba katika kijiji chetu cha Ngaganulwa kiweze kupata umeme. Ni kuhusu maji. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa DC, nashukuru kwa tamko la mheshimiwa wangu diwani, kaweka wazi kabisa kwamba bwana kuna mradi wa maji. Huo mradi umechukua katika vijiji vinne. Miongoni mwa vijiji hivyo ni cha kwanza kijiji cha Ngaganulwa. Ninashukuru sana. Hivyo mheshimiwa, hapo nashukuru sana, naweka pongezi nyingi, nakupa pongezi nyingi kama utakuwa na utekelezaji wa kuweza kutupatia hayo maji ya Ziwa Victoria.
Kwa majina naitwa Juma Sostenes Bundara, ni mkaaji wa kitongoji cha Sagabai, kijiji cha Ngaganulwa. Kero yangu mimi ni kuhusiana na maji ya Ziwa Victoria. Nilikuwa na kiombea kipaumbele hasa kitongoji cha Sagabai kuhusiana na hayo maji ya ziwa, kwa sababu kitongoji cha Ngaganulwa cha Sagabai kina usumbufu sana, kwa sababu maji huwa tunafuata ukipita lami kabisa kule ndo tunapata maji. Nilikuwa naomba sana maji yaweze kufanyiwa kipaumbele ya kuweza kupata maji mapema, na hasa kitongoji cha Sagabai nilikuwa nakiombea sana maji. Ni kuhusiana na umeme, na wenyewe nilikuwa naomba sana uweze kufika na hasa mpaka kwenye zahanati.
Mimi naitwa Doto Luhende Kinda, ndugu mkuu wa wilaya. Kero yangu kubwa hapa Ngaganulwa hapa ni maji. Kero kubwa hapa Ngaganulwa ni maji. Tena tuna ukame mno hapa Ngaganulwa. Kitu kikubwa ninachokiomba mimi ni maji. Kwanza ile bawa lile, leo mimi na miaka 20 nasikia tulitachimbwa, Leo nina miaka 20 leo.
Mimi naitwa Juma Saidi Masesa. Mimi nipende kujikita sehemu mama ambayo ni bwawa.
Sawa,
Kwa kweli mkuu wa wilaya, hili bwawa tumeanza kulizungumza sijaota kipara. Bado mpaka kipara kimeota, nahangaikia maji, na bahati mbaya na nzuri ndio mwenyekiti wa bwawa.
mpaka kipara kimeota.
Sasa mheshimiwa, nikuombe sana wewe pamoja na msafara wako, kwa kweli jaribu kujali kilio cha bwawa. Bwawa ni mama, bwawa ni mradi mama ambao unaweza Ngaganulwa ukauinua zaidi na zaidi.
Asante.
Nikuombe sana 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 sana, siwezi kataja miaka, ni miaka mingi sana. Na bahati nzuri tarehe 30 mwezi huu wa 12 uliopita mwaka jana tulipata tume, sijui ndio uliagiza wewe, ilitufikia hapa Ngaganulwa kuhusu kusanifu bwawa. Walinipigia simu tukakutana nao hapa hapa tulipokaa kwenye ofisi hii, nikamjulisha mwenyekiti, tukakutana naye hapa, tuliingia na wataalamu mpaka kule sehemu husika kwenye skimu yenyewe. Waliangalia kama wataalamu, walipima udongo na mambo mengine waliyafanya. Niombe tume yako hiyo itutendee haki, maana kama ni tume za kuja kusanifu, nimeshapata tume nyingi sana. Kama mwenyekiti tunawapeleka, tunawaonyesha, lakini wanapotea jumla. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe utuhurumie, utujali, ili na sisi tujikamue kwenye kilimo cha kisasa.
Mheshimiwa DC, kwa majina naitwa John Peter Nkumbi. Hapa tulipata mradi huu wa umeme wa REA. Huu mradi ulipofika hapa tukaambiwa kwamba vitongoji ambavyo vimechaguliwa ni vitongoji viwili ambavyo ndio vitapata umeme. Lakini hata hivyo vitongoji viwili ambavyo wanavisema vina umeme, baadhi ya nyumba zilirukwa, na acha kurukwa tu, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe kuna baadhi ya nguzo zinang'olewa, zinahamishwa. Mpaka sasa hivi na ushuhuda wa nguzo mbili ambazo zimeshang'olewa kwenye kitongoji chetu cha Ngaganulwa. Sasa hiyo inatukatisha tamaa sana, hata sisi ambao tuko jirani na zile nguzo tunaona nguzo zinaondolewa. Kwa hiyo sasa inakatisha tamaa kabisa. Mheshimiwa DC, tulikuwa tunaomba utusaidie katika jambo hilo.
Nani?
Jitambulishe jina.
Naitwa Doto Lugobi Mabula.
Doto.
Lugobi Mabula.
Sawa.
Mimi kilio changu ni maji. Kina mama tunahangaika kukitisha maji, tumechoka, kifua kinauma na kichwa kinauma. Tunaomba mheshimiwa wetu, mama yetu mzazi, atusogezee maji ili tupate na sisi na unafuu wa maji. Watoto tunaogopa kuwatuma maji kusonga kupita lame, tunaogopa magari. Tukisogezea maji kijijini tutakuwa sisi bora. Mimi mheshimiwa, mawazo yangu akina mama, tusogezee maji pamoja na majiko ya kupikia. Tumechoka kupuliza macho yanauma. Tunaomba mheshimiwa, ili ulisikize litekeleze. Mama zangu, mabibi zangu hawana nguvu za kupuliza moto. Tunaomba umeme uje na majiko ya kupikia. Samia anasema kwamba akina mama tunaweza. Sasa mama zangu mimi nawatetea, niko hapa kwa mheshimiwa na diwani, nalisikia hili ombi, atusogezee maji pamoja na umeme na kilimo cha mboga mboga, wakina mama tunaweza.
Yamezungumzwa masuala ya umeme, maji, bwawa, zahanati na shule. Mambo haya yamezungumzwa. Tukianza na umeme, kwamba kama pana nguzo ziliwekwa mahali za REA, alafu nguzo hizo zikaja zikang'olewa, jambo hilo halikubaliki. Na kwa sababu hiyo Mtendaji wa kata huko hapa, kaa chini, zungumza na yule mwananchi, mwendeni site, hakiki kuhusu hizo nguzo ambazo zimetolewa hapo site, zungumza na mkandarasi anayefanya kazi kwenye kata yako, upate maelezo yake, nipate ripoti, ili ninapokuja kuita vile vikao vya mheshimiwa diwani, na wewe nikuite na mkandarasi, na ile ripoti iwepo ikionyesha nini kilichofanyika. Kwa hiyo kama pana nguzo zimeondolewa kinyume cha utaratibu, tutaelekeza katika kikao zirejeshwe, sababu ndio tunafanya kazi. Mnasema jambo, mimi nahitaji muda nilichunguze lifanyiwe kazi. Si kama wananchi tunaelewana eh? Kwa hiyo jambo ambalo sina uhakika nalo lazima lichunguzwe, ili mwisho wa siku tuweze kufanya maamuzi ya pamoja. Na kwenye muhtasari wako mtendaji wa kikao chako, haya mambo yote ambayo nayaagiza yaingize kwa kadri ambavyo tumeyatolea maelekezo. Lakini kwenye ile eneo la umeme, nataka kuahidi wananchi kwamba Mheshimiwa Rais, serikali yake kwa maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 ilishatoa maelekezo ya kwamba umeme ukikamilishwa katika vijiji vyote, basi umeme huo sasa uende katika vitongoji. Na ninavyozungumza na nyinyi tayari TANESCO wamekwisha saini mkataba mpya wa kupeleka umeme kwenye vitongoji mbalimbali. Na vitongoji katika hiyo awali, hatua ya awali, umeme hautaenda kwenye vitongoji vyote vya kijiji chenu. Hapana. Wanaanza na vitongoji ambavyo vitakuwa vimepangwa na tathmini imefanyika. Lakini bajeti inayoanza Julai inaonekana vitongoji vitapelekewa umeme vingi zaidi katika nchi. Kwa sababu faida iliyopo ni kwamba kwanza tuna umeme wa uhakika, lakini jambo la pili tumekwisha fikisha mtandao wa umeme katika vijiji vyote katika taifa letu. Hata kwa hapa Shinyanga ni vijiji takribani nadhani 4 ama 6 ambavyo juzi nilikuwa na kikao na TANESCO na REA na wenye viti wa vile vijiji, sababu na hivyo vijiji vyenyewe 6 fedha za kufikishia umeme zimekwisha fika. Kwa hiyo kazi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji ni kazi ambayo ni endelevu kwa kadri ambavyo TANESCO inaendelea kusaini hiyo mikataba. Niwaombe wananchi tuwe watulivu, tusikate tamaa. Hatukuwa na umeme kwenye vijiji, sasa tunauona. Nataka kuambia kwa mipango ambayo anayo Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi, niwahakikishie kwamba mpango wa kupeleka umeme kwenye vitongoji vyetu vyote utaendelea kwa kadri ambavyo fedha zinaendelea kupatikana. Fedha zimeshapatikana za awali, mtajulishwa ni vitongoji gani na gani vinapelekewa umeme katika maeneo yenu, lakini tutaendelea kwa kadri ambavyo bajeti za serikali zinaendelea kupeleka umeme huo. Kwa hiyo hilo naomba niwatoe shaka muweze kuwa nalo. Kuhusu maji, Mheshimiwa Diwani, nashukuru umenisaidia, tumelimaliza vizuri. Na katika eneo hili nataka kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Mbunge Ahmed. Mimi nilivyokuwa mkuu wa wilaya hapa kutokea mwezi wa 3 mwaka jana, kwenye maji tulikutana na changamoto mbili ambazo bahati nzuri zote tumezitatua. Na nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Ahmed. Jamani, sijasikia makofi kwa mbunge. Maana mnaona tu hapa maji maji, diwani anawaambia tayari sasa ni manunuzi, tumetoka kule si kwenye mikataba. Kulikuwa na mkwamo kati ya serikali ya Tanzania na India. Kulikuwa na mkwamo kati ya serikali ya India na zile taasisi zake na benki ya Exim Bank. Hiyo ilikuwa inahusiana na huu mradi. Kwa hiyo yote hayo, mimi nilifunga safari, nimekwenda Dodoma, Mheshimiwa mbunge amenishika mkono, tumekwenda kikao na waziri wa maji, tumekwenda kikao na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, tumekwenda kikao na balozi wa India, tumekwenda kikao na mkurugenzi wa Exim Bank, na yote hayo tukayafungua. Tumemaliza lile jambo na sasa hivi wameshatoa fedha, na sasa hivi manunuzi sasa yanaendelea ya vifaa kwa ajili ya kuhakikisha Tinde package kwenye kata yenu ya Usanda inapita katika vijiji vyote. Nani kama Samia? Kwa hiyo anachoeleza Mheshimiwa Diwani, anaeleza mambo ambayo anafahamu vikao ambavyo tumeendelea kukaa hapa mwishoni vikihusiana na mradi huu. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, huu mradi tunausimamia na utakwenda sawa sawa. Lakini katika hicho kipengele nipende sana kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Nipende sana kumshukuru paroko wetu pamoja na kanisa Katoliki kwa kazi ambayo wanaifanya. Ni kazi ya kutukuka, ni kazi ya kimungu. Sio rahisi kupata taasisi nasema maji yataanza kutoka hapo na watoto watachota bure. Tumpigie makofi baba paroko na baba askofu. Na nikuombe sasa mkurugenzi mtendaji, katika hili iandikwe barua rasmi ambayo nitaisaini mimi mwenyewe kwa ajili ya kumshukuru baba askofu pamoja na kumshukuru baba paroko kwa kazi kubwa ya kimungu ambayo wamefanya. Na baba paroko, tuendelee kwa sababu tunafahamu kanisa Katoliki kama pia yalivyo makanisa mengine muhimu, lakini pia pamoja na dini ya Kiislamu pamoja na misikiti wamekuwa mstari wa mbele katika kusaidiana na serikali kupeleka maendeleo kwa wananchi. Ndio maana leo ukienda mahospitali makubwa kama Bugando, Katoliki inahangaika na lile hospitali. Ukienda sijui mimi nilikuwa kule Ruvuma, Peramiho, ndio hospitali ya rufaa kubwa inayotegemea kanda ya kusini, kanisa Katoliki linahangaika nayo. Kwa hiyo tunapenda namna ambavyo madhehebu zetu na dini zetu wanavyokuwa wanahangaika. Tunapenda ukienda mahali unakuta kuna msikiti, msikiti ule umetoa bomba la maji, unapeleka bomba kwa maji kwa wananchi. Ndivyo ambavyo serikali yetu inafanya kazi pamoja na dini na madhehebu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi baba, wewe umetuahidi kwamba unafanya kazi na serikali, na sisi tunakwambia tutafanya kazi na madhehebu yote ya dini kwa kadri ambavyo yanatupatia ushirikiano. Asante sana baba. Sasa swala la bwawa, afisa kilimo, naomba nikunyanyue. Bwawa tumefikia wapi?
Kwamba kijiji cha Ngaganulwa kina mradi wa bwawa, na bahati nzuri tu, naita bahati nzuri kwa sababu katika bajeti ya mwaka 2024/25 miongoni mwa mabwawa manne ambayo yamefanyiwa upembuzi yakinifu na kwamba yamekubalika kwenye bajeti, Ngaganulwa pia ipo. Kwa hiyo tunao matumaini kabisa kwamba kabla ya mwaka wa fedha huu kuisha, mafundi wanaweza kuwa site. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu wananchi wa Ngaganulwa kwamba pamoja na kwamba wamesema kwamba imechukua muda mrefu, lakini tukumbuke tu kwamba wananchi tuko wengi katika nchi hii na sisi zamu yetu sasa imefika. Sasa hivi kule Nyida nao walipiga kelele muda mrefu, lakini sasa hivi wako kwenye hatua nzuri kabisa, na tumeletewa kabisa mpaka na ule utaratibu ambao sasa hivi haya mabwawa manne yanaenda kuchimbwa kwa msimu huu wa 2024/25. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nyaraka zote mnazoona, sijui mnalipwa fidia, mnafanya nini, zinapitia kwangu. Nataka nitamke rasmi kwamba nyaraka zinazohusiana na hili bwawa zimeshapita ofisini kwangu. Kwa hiyo mambo ni hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tuendelee tu na ufuatiliaji wa mwisho, kazi ifanyike, mambo yaweze kukaa sawa sawa.